Mimi ningependa kuchukua fursa hii kushukuru wale wote. Nimeona kuna Wakenya tofauti na viongozi tofauti tofauti bado wanaomboleza. Utapata wanafika pale Bondo, ni Bondo ama wapi, na ng'ombe na vitu tofauti.
Bondo, eh.
Lakini imekuwa jana Mheshimiwa Matiang'i amebeba picha, watu wanaenda na vitu za maana kuomboleza, yeye amebeba picha ya mzee anapelekea Mama Ida.
Aye. Ida. Shame on you.
Shame on you, Mheshimiwa Matiang'i.
Matiang'i.
Which picture are you portraying to Kenyans? Watu wanapeleka ng'ombe, watu wanapeleka mahindi, malori, wewe unabeba picha ndio unapelekea Mama Ida. Sasa sijui ni pole unampelekea ama nini? Hiyo ni jambo, hiyo ni sijui, I don't know how can I describe you.
Ndizi. Lakini alipeleka na lori, ilikuwa mingi.
Kwani picha zilikuwa kwa lori?
No, lori ilikuwa imejaa mandizi na chakula, foodstuff.
Mimi kitu ambayo niliona ni picha ndio niliona Mheshimiwa Matiang'i akipeleka.
Walitoa Kisii.
Mimi ningependa kusihi Mheshimiwa Matiang'i, wewe ni mtu ambaye tulisikia ukisema mwaka wa 2027 unania kiti cha urais. Go and apologize. Tafuta ng'ombe, hata kama ni ng'ombe 10, enda wakurudishie picha ya mzee. Enda fanya nini? Patia, weka hiyo picha, eka kwako kwa ukuta, utakuwa unaona kila siku.
Weke kwako.
Familia inaomboleza, wewe umebeba picha ya mwenda zake unapelekea mama mjane, Mama Ida.
Aibu iliyoje!
Aibu iliyoje! Mimi.